Hakika Reuben, mmoja wa wachekeshaji maarufu sana kupitia mtandao wa Instagram, kama uko ma Snapchat utakuwa ushagumiana na vichekesho vya huyu jamaa. Anasema Watanzania wanapenda sana ujinga, na ndio maana yeye kuweka zake ujinga kwenye ma Instagram, kwenye ma Snapchat na nini, wanamsupport na anapata hela nyingi zaidi, analipwa mpaka 950,000 katika post ya siku moja tu, si umenielewa? Yes. Hiyo inaonekana kabisa Tanzania tengeneza kizazi cha watu wajinga baadaye baadaye, kwa mujibu wa Hakika Reuben bana. Piga story na E-News. Yeah.
Ukihaso sana, yani ukiishi kwenye ugumu sana, ni ngumu sana kupata hela, kwa sababu Watanzania wanapenda upuuzi. Unaweza ukakiri hilo?
Hamna. Yaani sio kwamba lazima uhaso ndo upate maisha mazuri, hamna. Hivyo umeshasema wanaamini. Kwa kitu unachoamini, kile mtu chenye anaamini sana kwa passion ya moyo wake ndicho anachopata, lakini mimi siamini kama lazima uhangaike, usafe kama hapa saizi unikute nimeshachafuka, nimetoka kubeba udongo sijui au nimetoka kwa shamba. Hamna.
Watanzania wanapenda upuuzi, ndio maana umeweza kuwakamata kwenye upuuzi unaouongea,
Ni wao. Nafikiri wameshachoka kusikiliza mambo ya msingi. Wamechoka kusikiliza mambo ya msingi, the same to me. Mimi mwenyewe nimeshachoka kusikiliza mambo ya msingi.
ndio maana wanasikiliza ujinga wa Hakika Reuben. Kuna upuuzi ndani yake
Wa kutosha. Wa kutosha, wa kutosha kabisa, kwa sababu ndo wateja wangu ndo wanataka huo upuuzi.
na ambao umekupa deals nyingi. Maisha saizi tunaweza tukasema yameongezeka grade kwa sababu ya hiki ambacho tunakifanya,
Nilichobahatika kutokana na hicho ni kwamba tu nimepata umaarufu, nimepata jina basi, lakini
lakini matangazo pia yamekuja kwa sababu hiyo. Hakika machache, wakati tunakuona kabisa unavimba huko kwenye peji zako,
machache, machache. Yaani makampuni, asilimia makampuni ni kama matano hivi yenye nafanya nayo kazi, ni makampuni mawili tu ndo nimeanza kufanya nayo baada ya kuwa famous hivi. Lakini mengine nilikuwa nafanya nayo toka muda. Mimi nimekuwa famous toka muda mrefu nikiwa Kenya huko tukiwa na kina Meja. Yeah, kwa hiyo sio leo.
lakini ulikuwa famous sio kwenye upuuzi,
Yeah, nilikuwa kwenye nani? Mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu, mhubiri kabisa.
ukatoka kwenye userious
Nikaacha kuhubiri kidogo,
baada ya kuona kwamba hakulipi,
kulikuwa kunalipa.
lakini sio kama sasa hivi
Nilijichanganya tu siku moja nikataka nifanye upuuzi, basi nilivyojichanganya tu nikahamia huko huko. Naona shetani alikuwa ananihitaji toka muda.
na amekupata.
Amenipata lakini sio kiivo sana kwa sababu nitatoka sio muda. I'm going back to singing.
Hivi upuuzi ambao unaofanya unatumia nguvu zako za kiume?
Huu upuuzi nao nanilia. Unatumia nguvu za kiume au za kiuni? Havihusiani kabisa. Labda
Yaani ina maana kwamba unatumia nguvu zako yani kama mwanaume kufikiria kwamba natakiwa nifanye kitu fulani.
kwa vyote lazima nifikirie, lakini mara nyingi tu ni kuwasha kamera. Jamani, on set nimeshaingia kwenye kamera, nimeshabonya sehemu ya rekodi, kwa hiyo utanielewa, utanielewa ni shauri yako.
Unataka utrend ili upate matangazo uendelee kupata hela
Hamna, hamna. Hela mimi ninayo mbona? Hela ninayo. Sasa wewe matangazo yenyewe tunaposti huko ya shilingi ngapi? Mimi tangazo la bei kubwa la mara ya mwisho nililotangaza ni la 950,000 na hisi kitu kama hicho.
kwa mwezi,
Posti moja. Posti moja tu nimeposti.
ambayo inakaa kwa mwezi au inakaa kwa siku au
Haikai hapo, inakaa masaa 24, nikiwa nimesahau inakaaga hata masaa 48, siku mbili.
ila inatakiwa ifutwe,
Inafutwa. Basi ndo matangazo ambayo nimeposti mimi kwa mara ya mwisho ya bei ndogo ya mwisho.
ambayo kwako unaona ni hela ndogo, wakati ni mshahara wa mtu hapa Bongo ambaye yuko serious kazini, anaandika ana type.
Ni hela ndogo. Sasa ni yeye
Kwa upuuzi ambao unauongea tu 900,000 kwa masaa.
950,000 ni hiyo posti tu inakaa hapo kwa muda wa masaa machache basi. Nayo ni mara chache kufanya hizo kazi za bei ndogo kwa sababu muda mwingi nakuwa kwa kazi zangu.
Kwa hiyo posti zako zinakuwa labda ni shilingi ngapi?
Posti, mtu akitaka tangazo. Akitaka tangazo tunafanya almost tunaanzia kwenye milioni 3-4.
Kwa masaa mangapi?
Tangazo haya ya kampuni mengine ninayoyafanya.
Kwa masaa, kwa mwezi
Posti zinazokaa pale ni mara nyingi zinakaa kwa mwezi.
za kudumu.
Sio za kudumu, hakuna posti inakaa kwa kudumu pale.
Hamna kampuni ambayo una mkataba nao labda wa miaka mitano mingapi?
Hapana, kwa sababu mimi kuna muda nachoka kufanya kazi na kampuni fulani. Kwa hiyo kuna sometimes nasema naomba tu mkataba wa muda fulani basi.
Unajua hela ambayo unaitumia kwa siku kuingiza ni mshahara wa mtu mwingine wa mwezi mzima.
Hapana, mimi niko busy kufuatilia maisha yangu.
Sijakaa kuangalia kwa analyst ya kuangalia mishahara ya watu shingapi, Tina analipwa shingapi, ni yeye. Mimi nitajuaje huko kwa TV labda mnalipwa sijui milioni 6 ngapi, mimi sijui. Lakini mimi ninachoangalia natumia kiasi gani, uwezo wangu wa kutumia ndo huo, kwa sababu nina vitu vingi vinavyoingiza pesa, nina pesa ya kutosha, kwa hiyo lazima yes,
Una upuuzi mwingi kichwani ambao unatakiwa utoe kwa Watanzania.
na ndo ninaowauzia huo upuuzi.
Sasa tunafanya nini? Tunatengeneza kizazi gani sasa hivi?
Kizazi cha ajabu ajabu ndo tunachokitengeneza saizi,
Na umefocus kabisa huko
na tumewekeza nguvu kabisa. Yaani tunataka baada ya miaka 5 tuwe na kizazi fulani hivi cha yani amazing.
cha wapuuzi, kwa sababu ndo ambao wapo,
Nafikiri huko mbele tutatengeneza bongo iliyoimarika kwenye upuuzi.
ndivyo ambavyo unaona.
Ndivyo ni kitu ninachokiona huko mbele.
Na hata hauhofii kama unapoteza labda nchi yako, vizazi vinavyo,
Nchi haiwezi kupotea. Nchi haiwezi kupotea. Unaona mwanzoni watoto hawezi kupotea.
watoto, wananchi.
Hawawezi kupotea, tutabaki.
Sasa ukijaza upuuzi, wewe unafikiri maendeleo yatatoka wapi Tanzania?
Hata uwe mpuuzi bado utabaki kuwa nini? Ni Mtanzania. Ulishawahi kusikia wapuuzi wamekuwa Wasomali? Hamna. Hata uwe kahaba unabaki kuwa, uwe changudo unabaki kuwa nini?
Mtanzania.
Haupotei.
Kwa hiyo tunatengeneza wapuuzi kizazi cha Reuben
Hao ni Watanzania sasa. Mi watoto wangu mi wako vizuri, wanasoma vizuri.
ambao wana upuuzi wa Reuben.
Unaona kuko na mtoto wangu hapo yuko nani? Chuoni saizi. Yeah.
Kwa hiyo tunatengeneza wapuuzi ambao walipita kizazi cha Reuben.
Wanaoifuata nyayo. Wanaofuata nyayo na washukuru, nipo mimi, nitasimamia mpaka wawe vizuri kabisa.
Watu wanatuuliza kwa nini tunakuhoji?
Kwani wao ndo wanaonioji?
Wanakusikiliza.
Sasa hamna, unaweza ukaskip.
Wanasema
Ukaskip, sio lazima unisikilize mimi.
kwa sababu watu wanasema hakuna cha maana ambacho unaongea, kwa nini tunakuhoji?
Na wao kwa nini wanasikiliza? Kwa nini wanakaa kabisa kwa TV kusikiliza? Lazima wakae hapo wasikilize.
Okay. Kwa hiyo
Huenda siku moja watapata jambo la maana, lakini mimi ninachoona mimi watu wengi wanatiwa ujasiri, wanapata nguvu mpya, wanasimama imara.
na upuuzi wako.
Yes, they are not being shaken.